فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, ikiwa baadhi ya madhehebu yameruhusu mwanamume na mwanamke waliokwisha kufanya zinaa kuoana, je, ikiwa mimi dhehebu langu haliruhusu, naweza kushiriki katika kuhudhuria sherehe zao kama vile malka na mengineyo? Jawabu, ikiwa hilo limethibiti kwa uhakika, sio kwa kusikia maneno ya mitaani, bila shaka kusema kwamba fulani amefanya kosa la zinaa bila kuwa na ushahidi ni kosa kubwa, na anastahiki kwalo mtu adabu maalumu iliyotajwa ndani ya Qur'ani ya kupigwa bakora 80 kwa kumzulia mtu kwamba amefanya kosa la uzinifu. Haitakiwi mtu kabisa kuchukua maneno ya watu akayaamini katika jambo hili na akaingia na yeye kuyasema hayo, vinginevyo na yeye atashiriki katika kosa hilo. Watu hawatakiwi kabisa wamtuhumu mtu kwamba amefanya zinaa mpaka wawe wameshuhudia tendo lenyewe kwa kuona kwa uwazi kabisa. Katika hali hiyo tu ndio wanaruhusiwa kwenda kutoa ushahidi, tena lazima wawe mashahidi wane. Ikiwa mtu amelijua hilo kwa namna ya uhakika, kwa mfano, iwapo anayeoa mwenyewe amekiri kwake kwamba amefanya jambo hilo na huyo anayemuoa, au mtoto wa kike kakutikana mjamzito akamtaja yule ambaye amefanya naye kosa hili, akafikishwa mfano mahakamani na akakiri kosa hilo, na mahakama ikaamua lazima waozeshwe. Kwa hivyo ikiwa kalijua kwa namna hiyo, yeye bila shaka, maadamu madhehebu yake hayaruhusu ndoa kama hiyo, haruhusiwi kuihudhuria. Vinginevyo, kama ni maneno tu yanatajwa, hapana ushahidi wowote, hakuyajua kwa njia ya uhakika, hakatazwi kuhudhuria. Wallahu a'lam.